Hamjambo Wakenya wote kwa ujumla. Kabla sijasahau kwa majina naitwa Sifuna. Ningependa kusema hivi. Saa hii chenye kinatufanyikia sisi watu wa Linda Mwananchi, nataka nikuambie hivi, hii haiendi kwa Wanga, hii inaenda kwa president direct. Hiyo kitu yenye umecollide na ofisa wa registration officer ni jambo ingine mbaya sana, but sisi kama Linda Mwananchi hatutakufa roho. Unajaribu kutukanyaga, lakini hatukufi roho. Nataka nikwambie, imetuonyesha na inatupatia ujasiri na tumejua kumbe threat yako ni Sifuna, hata sio Rigathi. Ulimalizana na Rigathi kitambo, ulimalizana na Riggy G. Riggy G ako tu pale kupiga vipindi vipindi vipindi, lakini threat kwako ni huyu kijana Sifuna, na umeishi ukitukumbusha mwenye ange kubabaisha kwa hii siasa ama mwenye ungefikiria vile utafanya, ulimalizana naye na ukamsafirisha mchana na ukampeleka Akobondo. Umeishi ukitukumbusha sana, na sijui kama ndugu zetu wale wa Nyanza, hii kitu ya kukumbushwa kila mara kukumbushwa, sijui inawaingia namna gani nyinyi. Sembuse mimi ni Mluhya, but wakati nakumbushwa na president juu ya gari huwa na feel yani ni kama ameniguza kidole kwa macho. Sijui nyinyi mnafiliaje? Huwa naumwa sana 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 sana. President ukinikumbusha mtu mwenye alikuwa anavalia sufuria kwa kichwa ndio ilikuwa tisho kwako na ulimsafirisha. Nataka nikwambie hivi, na Mungu naye si adhumani. Mungu naye hakutuacha. Hata kama wale ndugu zetu wamesahau na siku moja ama mbili, Mungu hakutuacha. Roho ya Baba ikakuja kwa Sifuna, mpaka watoto wadogo wanaimba tu Sifuna, mpaka saa hii salamu imekuwa tu Sifuna one time, kwa magari one time, imekuwa ni slogan, ni salamu. Na mimi nimeishi nikikuambia hivi, au maadvisors wako wenye uko nao State House ama surrounded you wanakuweka pabaya. Kama hawajai kukuambia ground ni mbaya, baba, ground ni mbaya, ground ni mbaya. Alafu saa hii miti yote imeteleza, mara unaambia Ethekon, oh, hakuna picha mahali pa kuvotia, oh, sijui hakuna kungoja kura. Nakwambia hii sio wakati wa Nyayo, hii sio wakati wa Nyayo. Kura zetu tutalinda, na tunataka ofisi yenye ita receive vote zenye tumetuma kwa tallying. Hiyo ofisi iwe na CCTV yote, kuanzia kwa choo mpaka ofisi mpaka kwa hall. Tunataka CCTV. Wacha vile mnataka muweke sheria hati hakuna kamera. Tunataka CCTV kwa tallying, tunataka CCTV kwa choo, tunataka CCTV hata kwa hizi miti zenye ziko pale Bomas of Kenya, tunataka CCTV. Na hizi kamera tunazitaka wakati wa kucount vote zetu, wa kucast votes zetu, wakati wowote ukitembea, ukiamuka, tunataka kamera. Hiyo ndio macho ya saa hii. Nataka nikwambie Ethekon, hii imetuma watu wengi. Hii maneno yenye unaongea imetuma watu wengi kwa yale mambo matatu yenye president alituambia. Na imekutuma mahali gani? Imekutuma Hera.
Nataka nikuambie wewe, hata nikikuangalia wewe ni rika yangu. Nataka nikuambie, ikiwa hautafanya kazi yako, ikiwa utafanya kazi kulingana na report from above, ambia bibi yako mapema na watoto wajipange, waambie pesa ziko wapi, waambie mashamba umenunua mangapi, kwa sababu hiyo sio mchezo, ni kitu inaonekana mchana peupe. Na hapo sisi tunasema hivi, ndio vijana wamekuja saa hii, hata afadhali harusi tulie, lakini matanga ya mtu kama wewe tuweke sherehe, tuchape sherehe, baa zote zijae, disco zijae. Hiyo ni sherehe. Hata kwa Mwenyezi Mungu ukienda itakuwa ni sherehe. Nataka nikwambie Mr. Ethekon, wakati ulienda shule ulienda peke yako, na uliapa ukasema utafanyia Wakenya ukweli, hakuna uongo itakuwa pale. Mbona umeanza kutuambia mapema hivi tuvote twende nyumbani? Nani amekwambia? Na nani amekwambia hati simu yenye mimi nimenunua na pesa yangu nisifanyie kazi ya kukuchukua wewe picha ukifanya maovu ya kuua Wakenya, ya kudhalilisha Wakenya, ya kuibia Wakenya kura zao? Tunajua saa hii tuliambiwa na akina Sudi, wakina Faruk, kura za president zisipotosha wataongezea. Sijui kura ni mtu ama kura ni mahindi yenye wataenda wachote waongezee. Nataka tuwaambie hivi, mnajua mnapanda kwa vichwa za Wakenya hasira ingine mbaya, na tunaona mnataka muweke Kenya kama zile nchi zenye wanapigana wenyewe kwa wenyewe. Wacheni Wakenya uhuru wao, wacheni Wakenya wafate katiba yao. Na nimeishi nikiuliza, wakati president uliingia, ulisema utafanya kazi kulingana na sheria ya Kenya. Juzi umetuambia saa yote hata mimi hakuna kitu nilisikia kwa hotuba yako. Nilikuwa nasikia tu constitutions hiyo tu, hiyo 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 hiyo, utaheshimu na uheshimu. Tuletee ile katiba yako yenye ulivotia no, tufanyie kazi, kwa sababu wewe ulivoti no kwa katiba yetu hii yenye tunatumikia saa hii, wewe ulikataa. Mimi nashangaa wakati unatuambia kila mara katiba katiba, na wewe ulikataa hii katiba yetu. Ni katiba gani yenye wewe unatumikia? Nataka nikwambie Mr. President, umebeba damu ya laana kwa mikono yako, umebeba damu ya vijana mikononi mwako. Penye tunaenda hapa, wewe ni unasemanga wewe ni mtu wa Mungu. Tafadhali enda kanisa, repent, ambia Mungu, kuanzia saa hii sitaki damu, wacha kura ipigwe, nikianguka nianguke, nikipita nipite. Achilie kwa Mwenyezi Mungu. Wacha kulazimisha mambo yengine yenye hata we mwenyewe hutaweza. Hii mashamba yote umenyang'anya, wenye umeiba, hii inakusaidia nini? Hata ukikufa utazikwa tu kwa futi 6 6 na umalizane naye. Nataka nikwambie Mr. President, please usituweke mahali penye tunaweza anza machungu na tumesahau. Jambo la mwisho, Mr. President, nataka nikwambie hivi. Sasa hii naona una struggle sana kutoa watu maofisini waende wakufanyie campaign. Wewe wakati uliingia kwa uongozi, imagine ulianza na day one kucampaign. Na hiyo day one kucampaign mpaka saa hii uko juu ya magari. Ulifanya kazi yako lini? Ni lini ulifanya kazi yako kwa ofisi? Mimi sijawahi ona. Tuseme hata kama ni affordable housing unasema umetujengea. Wewe hii unaendeleza mradi ya mwenye alianza. Unaendeleza mradi ya mwenye alianza.
Na ambapo iko sawa, na wakati iko sawa, haukujua kwa mind yake alikuwa na lengo gani kuanzisha affordable housing. Nataka nikwambie hivi, Mr. President, wakati wewe uliingia na hukuwa na lengo lengine, ungerudisha watu back kwa public participation, kwa sababu hiyo mradi haikuwa yako, haikukuwa yako. Haukujua Uhuru alikuwa na lengo gani kuanzisha affordable housing. Wakati wewe ulikuja ukai hijack utumikie, ungeanza from scratch, urudishe back to the community, uwaambie mimi nilikuwa naona hivi, hii affordable housing tuiweke hivi, na sio vile ndugu yangu alikuwa ameweka. Wakuambie yes or no, alafu uendelee. But wewe umejipiga kifua, wewe ndio huyo wewe, yani kila jambo wewe tu unataka tu kufanya, yani hata tumeshindwa, tuko Kenya gani? Mr. President, nakusihi kama mama, please, please, sometimes kaa chini, sikiza watu wanasema nini, sikiza watu wanasema nini. Mimi naweza kukuambia kwa ground mambo ni mabaya, watoto hawaendi shule, watoto wako nyumbani, pesa hazifiki shule, zenye wewe uliandikisha zitafika shule, hazifiki shule, na zikifika shule zinafika kama zimechelewa. Mpaka saa hii watoto wanamaliza shuleni miezi 4, wanamaliza miezi 3 na wiki moja, kwa sababu hizi zingine wanafunga mapema, kwa sababu hakuna chakula shule, hakuna nini, hata vitabu zenye zinaweza kuendeleza shule. Ndio hizo pesa zingine waunganishe zifanye kazi. Ni nini unatufanyia, Mr. President? Na nikienda kumaliza, nataka niambie Madam Wanga, ikiwa yes umekubali tunakuja pale Homa Bay, kwa sababu wewe umeona last week Homa Bay wenyewe wameanza kupigana wenyewe hata kabla sisi tufike kule, wamepigana wenyewe, wamewasha moto wenyewe, hatujafika huko. Hasa nataka utuambie ni sisi tunabebanga waguni ama ni nyinyi wenyewe maguni? Na ni area yako. Ikiwa umeongea na vijana wa huko, umeongea na ndugu zako, umeongea na dada zako, weka Homa Bay iwe kimya. Hata wewe kesho nikuone Western ukikampaign, nikukuone Central ukikampaign, nikuone Mombasa ukikampaign. Sio wewe ufungie watu kwako na wewe unataka uingie kwa town za wengine. Hatutaendanisha pamoja na wewe, hatutaendanisha pamoja na wewe. Nikiwa ni ukweli hiyo hotuba umetoa, tutaingia Homa Bay, tutaingia na tukitoka na amani, nitasema mama, umesikia malilio ya huyu mama, saa yote huwa naongelesha juu yako, na hapo wakati umetumana nikuone, nitakuja nikuone. Homa Bay hatutaki mtu afe, hatutaki tumwage damu, tunataka tuingie Homa Bay ni siku tu moja, tuhubiri injili yetu ya Linda Mwananchi na tutoke. Asanteni sana na Mungu awabariki.